Elimu ni hitaji na pia ni haki, lakini katika maeneo kame ambapo familia nyingi hutegemea ufugaji, elimu haijapewa kipaumbele, kwani katika maeneo haya watoto mara nyingi hulazimishwa kuenda kulisha mifugo. Tulielekea kaunti ya Baringo, Tiaty Mashariki. Tulikuwa kwenye safari ya saa 10 tukipitia vilima vya Marigat, Loruk hadi Tangulbei, lakini safari hii haikukosa misukosuko. Hapa ni ziwa Baringo. Maji yake yamefurika kuisukuma barabara na kumeza nusu yake. Wanafunzi ambao wamebahatika kwenda shule hulazimika kutembea kwenye maji wakistahimili baridi kali kila asubuhi wakielekea shuleni. Kwa kuwa tulikuwa wageni katika eneo hilo, gari letu lilikwama na kutulazimu kukaa hapa kwa takriban saa moja. Hatimaye msaada ukaja. Basi tukaendelea na safari yetu ya kufuatilia simulizi ya elimu. Baada ya saa moja tulikuwa Churo. Eneo hili ni kame na maji ni adimu. Shuleni Maram kuna maji ya kutosha baada ya ufadhili wa M-Pesa Foundation. Lakini kabla ya kuletewa maji shuleni, walikuwa na changamoto za maji. Ili kuelewa vizuri, niliwaomba tuandamane nao wanipe taswira halisi ya walikoteka maji kabla ya mradi huu wa M-Pesa Foundation. Tulitembea kwa takriban kilomita 2. Hatimaye tukafika katika bwawa la Chepkwikwi, na bwawa hili ndio chanzo cha maji kwa vijiji vilivyo karibu, hutumika na mifugo na vilevile wakazi wa hapa.
Tulikuwa na shida kabisa kabisa ya maji, kwa sababu maji kutoka hiyo shule mpaka hapa damu hii ya Chepkui ni kilomita 2, na watoto sasa kutoka kule shule kupika tu kwa shule asubuhi lazima watoke kwanza kwenda kuchota maji, na ili sasa waende kupata kwenda class.
Hata kabla ya kuondoka katika bwawa hilo, mifugo wameshafika ili kukata kiu.
Mbeleni wakati tulikuwa tunakuja kuchota maji huku ilikuwa ngumu sana kwa sababu tulikuwa tuna lost a lot of time. We were using only a little time to learn because we were coming to fetch water. We were just coming 2 times in the morning for when we were sweeping class, we go for the morning for cleaning classes, and then we go the second time for cooking. And this place is very risky for animals. And also when we are coming in from fetching water, we feel tired. We are not cooperating even in class. Cows and goats, they drink that water. Even their urines, they put there with the water.
They mix with the water that you take.
Now when we drink, we feel stomachache, headache, some small illnesses.
Wanafunzi sasa wana maji safi ya kunywa na kufanyia usafi, na shule hii vilevile ina maeneo ya kutekea maji katika kila kona ya shule.
Since the M-Pesa came in, we saw a lot of changes. In fact, they came and they built 9 classrooms, 6 primary, and then 3 JSS. Then after that, they also constructed 9 tanks. They installed some covers, and then from there, we were secured more so in terms of getting enough water. They also built modern toilets, which are enough for our learners.
Ghafla tunasikia sauti changa za kuvutia masikio. Ni wanafunzi wa chekechea ECD wenye hamu, furaha na wanafurahia madarasa yao ya kisasa.
Sauti namba 3, sauti namba 4.
Awali darasa la PP1 na PP2 lilikuwa chini ya mti, lakini sasa kila darasa lina chumba chake kilicho na vifaa kamili.
Wa jamii ya Wapokot wenye wanaishi hapa karibu na hii shule wako na hizo retrogressive cultures ambazo kuna FGM, kuna hizo cultures mingi. So wamefurahia kwa sababu hii shule imekuwa sasa ni kama rescue center, mahali hao wanafunzi wakitoka huko wanakuja kusoma hapa shule, na mradi huu pia umesaidia kupunguza ile illiteracy level kwa jamii yetu ya Wapokot.
From then, enrollment, it has improved because in the year 2024, the learners were very few. In fact, they were 200. The learners now, It has doubled, not like the previous one, because now it is 400 learners.
Upande mwingine wa shule ni sehemu ya msingi. Nilijiunga kwa muda na darasa la 6 katika somo lao la Kiswahili.
Jumanne. Vivumishi vya kwa aina za maneno tutajifunza
Mipira mitatu.
Mipira mitatu. Makofi.
Huu ufadhili umetusaidia kwa sababu wanafunzi wameongezeka, hasa idadi ya wanafunzi imeongezeka. Tena upande wa madarasa, madarasa yalikuwa machache, yalikuwa ya fumbi, ya mabati, kulikuwa na huko ndani wanafunzi walikuwa wanafinyana kupita, kwa sababu hii sehemu ni sehemu kame. Hii fumbi ilikuwa inafanya wanafunzi wanakuwa wagonjwa hasa homa, lakini kupitia ufadhili saa hii wanafunzi usafi umeimarika, ile fumbi imeisha, wanakuwa hata wao wenyewe hakuna kule kufinyana darasani. Kila mtu ako na dawati lake. Mbeleni hata ungeshangaa sababu wengine walikuwa wanakalia mawe.
When these structures came, we were motivated as teachers. And you feel like when you go to class, you are motivated actually. And then we just decided that we need to up our way of doing things because now we have a new facility. Actually, we were using one of the classrooms as our office. There was a lot of burglary taking place, but since then, we are just okay.
Ni wakati wa chamcha.
Hii ndiyo jikoni ya awali ambayo shule hii ilikuwa inatumia kwa miaka mingi sana. Maviga haya yamekuwa ndo mahala pa kupikia chakula cha wanafunzi hawa, walimu na wafanyikazi wa shule hii. Lakini asante kwa M-Pesa Foundation, sasa shule hii inapikia kwenye mandhari safi bila moshi. Nitakuwa nakupeleka hapo wakati wote kutoka sasa hivi, lakini kwa miaka mingi sana Maram Primary School imekuwa ikitumia jiko hili kama mahala pao pa kuandaa vyakula vyao vyote. Kumbuka kwamba ni shule ambayo ina wanafunzi wa bweni. Njoo.
Wanafunzi wako kwenye foleni nje ya jiko la kisasa kupata bakuli la chakula.
Kitambo tulikuwa tunapikia hiyo jiko ya moshi, tulikuwa tunahangaikia sana, inachukua kuni mingi, moshi hapa na pale, mahangaiko ya maji. Lakini sasa hiyo shida iliisha kabisa. Wakati Safaricom walikuja kutusaidia, shida ya kuni imeisha, tunapikia kuni kidogo, chakula inaiva kwa muda kidogo. Hata ukikaa ndani unasikia tu uko, yani uko sawa. Hii iko na usafi ya hali ya juu. Hata ile ukifagia hata uoni kama umefagia. Hata yani tu fumbi na moshi inakushika mpaka hata hujijui ulikuwa kasi ama ulikuwa wapi. Lakini saa hii uko sawa, tuko sawa kabisa.
Baada ya chamcha ulikuwa ni wakati wa somo la alasiri, na kwa mtaala mpya nilitamani sana kushiriki somo la maabara ya sayansi ya sekondari ya msingi.
The instrument or the apparatus that you know of. You open the one producing the heat, and then the one is supporting.
Maabara hii ilijengwa na kuwekwa vifaa vyote na M-Pesa Foundation, na wanafunzi 60 wanaweza soma hapa kwa pamoja.
Na mtaala mpya, wanafunzi hawa wa Maram Primary School wanajifunza katika maabara yao mpya somo lao la sayansi. Jiunge nasi tujifunze kwa pamoja. Jina lako ni?
Jonathan Rotich.
Jonathan, na wewe?
Miriam Kabana Saban.
Miriam. Haya, hii inaitwa nini?
Triple stand.
Triple stand. Na hii?
Wire gauze.
Wire gates. Na hii?
Pika.
Pika. Hii niweke hapa eh?
Yeah.
Miriam, utatusaidia. Hii tuweke wapi?
Portable inawekwa hapa.
Inaitwa?
Portable burner.
Portable burner. Portable burner eh?
Yeah.
Haya, na hiyo? Tunafanyia nini hiyo? Hebu washa.
Tunafungua kwanza.
Hebu washa. Jamani, ndio mwanzo. Wanasema leo elimu, wao ndio viongozi wa kesho. Ndio mwanzo wa somo hili la sayansi, lakini tunawatarajia kila laheri kwa sababu hawa ndio citizens.
Of the Future, nikiwa Maram Primary School, kaunti ya Baringo. Jina langu ni Vera Moraa.
I'm not just a dreamer, I'm your thank you from the future. Mimi kesho yenu, mmenijenga kwa umoja. I'm that possibility sparking from the chance you gave to that child. Mimi kesho yako uliniwezesha mimi kusimama imara. You gave me a place to stand, and I moved the world. Mimi ndiye kesho. Asante.
Together, we are creating citizens of the future by transforming education in Kenya.